Nataka nikufundishe, nikwambie kwamba hata kama mtumishi anatamka, kama anatamka nje ya neno la Mungu, ina maana hauwezi ukawa na imani na hauwezi ukasema hilo ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni lile ambalo Mungu hulitafuta ili alithibitishe. Na neno la Mungu linaendana na andiko kutoka maandiko matakatifu. Kwa mfano, mimi ni mtumishi, nimekuja kukufundisha na kufundisha stori zangu tu au stori za mitaani au stori za watu tu ambazo hazihusu habari za Yesu. Ndugu, unapotezwa. Maandiko yanasema kwamba ni nani aliyezipokea hizo habari tulizozileta akaziamini? Maandiko matakatifu yanasema wengi hata kama walisikia hawakumwamini ili litimie neno la nabii Isaya. Kwa hiyo wengi tuna stori zetu, hatuna stori za neno la Mungu. Mimi leo nataka nikwambie kwamba Mungu hulitafuta neno lake alitimize. Kwa hiyo imani inajengeka kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Neno la Kristo utalipata kwenye ndoto, kwenye maono, kwenye mafunuo, kwenye Biblia takatifu. Lakini pia kama ni ndoto, maono au mafunuo, lazima uwe umesikiliza wewe. Lakini kwa kuambiwa na mtumishi mpaka awe na kipawa cha unabii, lakini pia yule mtumishi uwe unamwamini, kwa sababu maandiko yanasema pia usiiamini kila roho, bali zijaribuni roho uone kama zinatoka kwa Mungu. Sasa ufunuo unaweza ukuchanganye, ndoto inaweza ikuchanganye, lakini neno la Mungu alilolitamka haliwezi likakuchanganya, kwa sababu itakuwa ni taa na nuru ya miguu yako, kwamba ukitenda sawasawa na neno la Mungu utafanikiwa. Wengi wengi wa Kristo hatutendi na neno. Tunaishi maisha yetu na tunachakachua maandiko na tunahisi Mungu ni mwenye rehema, lakini Mungu anatafuta neno tu alijibu. Sasa wengi tumeomba maombi mengi, tumefunga sana, wengi tumekosa nguvu kwa sababu hatujui namna ya kwenda na maandiko. Lakini kuna jambo lingine nataka nikushauri. Huwa kuna neno linasema hivi kwamba maombi ya mwenye haki yafaa sana, hususan akiomba kwa bidii. Swali la walio wengi watajiuliza kwamba nitakuwaje mimi mwenye haki, na mwenye haki ni mtu wa aina gani? Na ili niweze kujibiwa lazima niwe ni mwenye haki na mimi pia niombe kwa bidii. Kwa hiyo mwenye haki ni nani? Maandiko yanasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na akiwa na moyo wa kusitasita sina furaha naye. Unaona, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na akiwa na moyo wa kusitasita sina furaha naye. Sasa ukitoka kujua lazima uishi kwa imani, lazima uangalie imani ni nini. Imani ni nini? Waibrania 11:6, Amini 11:1 anasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini pia anakwambiaje? Imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Na kama Waebrania 11:6 inavyosema kwamba pasipo na imani huwezi ukampendeza Mungu. Kwa hiyo kama inakuja kwa kusikia neno la Kristo, utajiuliza ni neno lipi hilo la Kristo? Neno la Kristo ni sheria yake. Neno la Kristo ni amri kuu mbili tu za Mungu. Neno la Kristo linajumlisha amri na ahadi za Kristo, kwamba unapofata maneno yake unapata uzima wa milele. Ndio maana akawaambia Wayahudi waliomwamini, ukisoma kile kitabu cha Yohana 8 mstari wa 31 mpaka 32, anakuambia akawaambia wale Wayahudi waliomwamini kwamba mkikaa kwenye maneno yangu au kwenye neno langu, nanyi mtaijua kweli, nayo kweli itaweka huru.